Felix Ng'ang'a aliripoti kwa mwalimu mkuu kuwa alimuua mwanafunzi mwenzake na kuutupa mwili wake katika mto ulio karibu na shule, kisa ni chakula chake kuliwa. Babake mshukiwa David Masinde amesema alipokea habari hiyo kwa mshangao, kwani humuona mwanawe akiwa mtulivu.
Mtoto huyu alienda kwao na kula chakula chake ambacho kilikuwa kimehifadhiwa wakati wake, na alipogundua kwamba ni ile mtoto aliyekula, akawa na hamaki na hasira ya kutaka kulipisha kisasi, na hivyo ndivyo mambo yakatokea.
Mkuu wa polisi katika eneo hilo Richard Omanga amesema tukio hilo liliripotiwa kituoni, huku akiwasihi wazazi kuzungumza na wana wao na kuwa makini nao zaidi.
Mtoto mwenyewe yule mshukiwa alikubali hayo maneno ya kwamba alikuwa na hasira ya mtoto kula chakula yake, na ndipo akaendelea naye mpaka kwa mto kumfanyia hiyo dhambi.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Kakamega. Kwingineko, wanakijiji wa Manyuki wanaishi kwa hofu baada ya mwili wa msichana wa umri wa miaka 11 kupatikana kwenye mtaro ukiwa na majeraha.
Kama serikali haiwezi chukua hatua kwa hii maneno, sisi kama vijana tutaandamana na tutafute serikali vile tutajisaidia sisi wenyewe. Hii ni uchungu sana, huyu ni mtoto mdogo.
Naibu chifu katika eneo hilo Celestine Asige amesema uchunguzi umeanzishwa. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.